Ndugu Waislamu, katika haki nyingine miongoni mwa haki za wanawake hawa ni al-i'tidalu fi nafaqa, ni suala la kufanya uadilifu katika masuala mazima ya machumi, katika masuala ya masrufu. Na tunapozungumza masrufu, tunazungumzia makazi, tunazungumzia mavazi na tunazungumzia masala ya chakula. Mtu anatakiwa ampe mwanamke kile ambacho Allah kamkadiria na Allah kamjaalia katika uchumi wake. Akatakiwa mwanamme ayasimamie mavazi, asimamie makazi pa kumweka mwanamke, lakini vile vile chakula chake cha kila siku. Mtu kama huyu. Watukufu wa Islam, tunaona wanawake, wanaume wengi katika wanaume wanajiacha na kujisahaulisha katika jambo kama hili. Mwanamme anakwenda kufanya harakati zake, anapata riziki zake, lakini anamsahau mwanamke yule katika kumvisha, anamsahau mwanamke yule kumlisha, na pengine anachomwachia hata hakikidhi kwa haja na wale anaowabeba katika nyumba ile. Mwanamke anahangaika huku na kule, na mwanamme kama huyu anarudi ndani ya nyumba, wala haulizi kimepatikana wapi. Yeye anachojua ni kukaa kitako akala. Haki hii tunaisahau, na Uislamu haujatuelekeza ya kwamba mwanamke akiwa tajiri au akiwa kakunjuliwa mali na Mwenyezi Mungu ya kwamba mwanamme huyu dhima ile inamuondokea. La, sivyo hivyo. Hata mwanamke awe tajiri kiasi gani, bado dhima inabakia kwa mwanamme kuwa ni wajibu wake kumtumia mwanamke yule na kumlisha kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amemjaalia. Ikiwa ni ihsani tu mwanamke kaamua kujitolea baadhi ya wakati kwa kuona makosefu ya mume wake, hiyo ni sawa, ni katika ihsan. Lakini haujawa wajibu kwa mwanamke kuchuma katika nyumba, haujawa wajibu kwa mwanamke kulisha katika nyumba, kama ambavyo baadhi ya wanaume wanajibwetesha katika jambo hili na wakafurahi ya kwamba wanatumiwa ndani ya majumba, wakasahau majukumu yake, wakasahau hata kusimamia mavazi ya wake zao na mavazi ya watoto wao. Wajue wanaume hao wanadhima kwa Mwenyezi Mungu, wameukwepa wajibu wao, na kukwepa wajibu katika haki ambazo zapaswa kutimizwa kwa mtu fulani, basi ni katika jambo ambalo linamweka mbali mtu na ucha Mungu. Ndugu Waislamu, qala taala, katika hivyo kuzichunga haki hizo za kuwalisha wake zetu, Mwenyezi Mungu anatuambia wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni wala msifanye israfu. Tule, tuvishe na tulishe familia zetu, lakini tusifanye israfu, kwani israfu pia imekatazwa. Lakini Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Akasema Mwenyezi Mungu, wala usiufanye mkono wako kuwa ni wenye kufungwa katika shingo yako, wala usiukunjue mkono wako ukaukunjua mzima mzima. Anamaanisha nini Mwenyezi Mungu? Anamaanisha ya kwamba usiufanye ubahili mkono wako, usiwe mbahili. Kuna watu wanakunjuliwa mali, wanapata uwezo wao, lakini ni wabahili kutoa katika familia zao kuzilisha, ni wabahili kutumika katika kuwavisha, ni bahili katika kuwatafutia yale mahitaji yao ya lazima ndani ya nyumba. Allah akatukataza kuwa wabahili, lakini pia akatukataza tusikunjue mikono yetu mizima mizima, kwa maana ya kwamba tusiwe ni wenye kufanya israfu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake ndani ya nyumba yake. Lakini vile vile Mtume akasema wa ana khairul li ahli, na mimi ni mbora kwa watu wangu wa nyumbani. Ikiwa sisi kigezo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anajitangaza ya kwamba yeye ni mbora katika familia yake, anatumika vizuri katika familia, anaishughulikia familia yake kadiri Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Na sisi akatwambia khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliye mbora kwa watu wake. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala masakinin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'dhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik, rawahu Muslim. Katika hadithi kama hii anasema dinari, kwa maana pesa ambayo utaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, ile pesa pia utakayoitoa katika watumwa, katika pesa ambayo utaitumia kuwasadakia masikini, pesa utakayowapa masikini, na ile pesa ambayo utaitumia kuwapa jamaa zako, kuwapa watu wako ndani ya nyumba, basi ni pesa ile ambayo utaitoa kwa watu wako nyumbani ina ujira mkubwa zaidi kuliko yote hizi katika ambazo tumezitaja, bali hii ya kuitoa nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ujira wake ni mkubwa mno.
Tuone basi Mtume anatufadhilisha ya kwamba yale matumizi tunayotoa katika nyumba haidhuru, ni wajibu wako kutumika kutoa masurufu kama yale, lakini akasema ni sadaka bora zaidi kuliko hata sadaka unayotoa kuwapa maskini. Lakini mtu anachukulia wepesi akiona labda anadhulumiwa, akiona labda ni jambo jepesi, hali ya kuwa ni wajibu wake, lakini ujira wake ni mkubwa. Mtume kausifu sallallahu alaihi wasallam.